Asante tena kwa kuichagua Alobo Vibes TV. Naitwa Mshabenga 911, they call me 911. Mtu fulani hivi very amazing, lakini sitaki kujisifu sana kwa sababu nikijisifu kuna mshikaji fulani hivi atanitukana. Na deal sana na comment yako, lakini pia kama ni mara ya kwanza kutupokea Alobo Vibe, jitahidi kusubscribe, like, comment na kushare. Alafu kitu kingine ni kitu kimoja nikwambie, mi huwa na deal sana na comment yako, inanitia moyo sana. Somewhere very amazing sana, niko na mshikaji. Atatuambia baadaye anaitwa nani, anafanya nini, anajihusisha na nini, na kazi yake kubwa ni nini, changamoto za hapa na pale. Nipe masikio yako kwa dakika 18 tu, au vipi? Au unaogopa dakika 18 bro? Ni aje?
Shwari kama dawa kabisa.
Kama kaa baridi sana yani, mzee umepoa yani, kama vile yani so wewe vile yani inakuaje yani, changamka kidogo, unajua ile kuchangamka eh?
Ah, mi nipo konki mbona?
Konge kabisa.
Yeah.
Tunaweza tukaanza kweli?
Ah, kianzishi tu. Haina noma.
Okay. Tuangalie wale jamaa pale, alafu ujitambulishe kabisa pale, kujua majina nani vile kwa jina, kitu kama hicho.
Yeah, okay, kwa majina mimi naitwa Asmani Monga.
Lazima unaangalia pale babu.
Yeah, naitwa Asmani Monga, naishi Siwani hapo. Yeah.
Okay, from C1 mshikaji fulani very amazing sana. Mpole lakini kwa sura sijui mambo mengine lakini anyway, nimekukuta sehemu fulani hivi na sijui labda hapa nilipo nipo kwenye ofisi gani na nafanya nini saa hizi, unaweza kaambia watu hicho?
Yeah, hapo ulipo upo kwenye ofisi ya Artist Promotion Support Center. Yeah.
Okay, nipo sehemu fulani hivi, kwenye sehemu fulani hivi, kwenye usehemu fulani, kwenye usehemu fulani. Usitoke. Anyway, Artist Promotion Center. Mara yangu ya kwanza kulisikia hili jina, lakini anyway, kuna yule pale hajawahi kulisikia pia hili jina. Unaweza kumwambia Artist Promotion Center ni watu wa design gani?
Yeah, okay, labda kwanza hapo ni kidogo ni Artist Promotion Support Center. Yeah, ni kampuni inayosupport sanaa yetu.
Okay, hapo hapo kwenye sanaa, maybe ni sanaa zipi ambazo mnazoea sana kusupport?
Ah, tuna support uimbaji, filamu na comedy, zote hizo tuna support.
Whatever, yani jumlisha ni vyote ni sanaa tu.
Yeah, ni sanaa.
Okay. Labda wazo kabisa lilianzia wapi la kuanzisha kikundi kama hichi?
Yeah, hichi kikundi bwana tuna muda kwa sasa kabisa. Wazo lilianzia, kuna wakubwa zangu ambao walileta ili wazo pia wakaniunga na mimi nika na support, tukaanzisha game, na kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumeshapiga hatua mpaka sasa, mpaka tufikie hapa ambapo tulipo leo. Namshukuru Mungu kabisa kwa hilo.
Okay. Msakatonge alinisanua hili dili na akawa ameniambia kwamba hebu wasogelee hawa watu tuweze kujua kiundani kabisa. Anyway, I think niko na CEO mzima hapa.
Yeah, CEO mwenyewe huyu mzee.
In charge kabisa.
Yeah.
Yaani hapa maelezo yote sina haja ya katibu.
Yeah, usijali, mimi nipo hapa.
Asante sana, atanipa maelezo yote. Naamini unafahamu kazi nzima ya promotion inavyokwendaga, lakini pia dakika ni nyingi sana, tutaongea mengi sana. Cha msingi usitoke tu. Okay, let's go kwa hii moja kwanza. Katika moja ya pitapita zangu huko, Msakatonge akaniambia kwanza waulize kwanza, ni platform gani ambazo wao huwa wana base sana kusupport mtu.
Yeah, bwana, sisi tuna support kupitia platforms nyingi sana kabisa, ambao hapa kwetu wengi wao wanatumia tu, utakuta wanatumia YouTube, ila sisi tu hii yetu bwana tunaongeza kabisa, tunatumia platforms nyingi sana. Kuna Spotify, kuna Deezer hapo, kuna Audiomack, kuna iTunes, kuna TikTok na zingine pia ni nyingi kabisa ambazo tunazitumia kwa kusapoti sanaa yetu boss.
Okay, nimesikia sana kuna issue fulani hivi ya Fubusa. Sijui Fubusa ni nini kwanza. Okay, da. Mna mengi sana ye. Fubusa, kwa mtu fulani hivi ambaye ni mara kwanza kusikia Fubusa kama mimi, Fubusa nini?
Okay, Fubusa ni YouTube channel yetu ambayo pia ni brand ya kusapoti sanaa. Yeah, ndo Fubusa hiyo baba.
Maybe unaweza kuwafungulia zaidi sana Fubusa, yani Fubusa inalenga nini zaidi sana hapo katikati? Yani naona ni mabano ya maneno.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniambia labda kwa kufungua zaidi sana ina maana gani?
Yeah, maana ya Fubusa ni Fuanga Hussein Brands Union Support Arts.
Jina la Fuanga limeingia katikati hapo, imekuwaje hapo?
Yeah, Fwanga alikuwa ni brands na huyo Hussein naye pia alikuwa ni brands, ndio akaamua ku unions brands zao.
Wakaweka zote kwa pamoja ili ikabuni Fubusa TV.
Yeah. Okay, ndio hivyo.
Na kwa nini Fubusa TV ipo ndani ya Artist Promotion Center?
Fubusa TV ndo mama yani mwenye analeta hii Artist Promotion Support Center. Yeah. Ndo mama kabisa yani.
Okay, kwa hiyo ukiona Fubusa TV tayari umeona Artist Promotion Center.
Yeah, ndo hivyo.
Okay, hebu labda niingie kwanza kwako kidogo, tutoke nje ya mada kidogo. We ni jambo gani ulipendi kabisa yani kwenye simu yako?
Kwenye simu yangu bwana, mara nyingi huwa sipendi lock yani, kutia pattern, yani sipendi.
Sasa hivi simu yako nikifungua ina lock kweli?
Haina
Hebu tujaribu.
lock.
Mwamba adanganyi bana, ngoma haina lock. Kweli sana. Okay, twende kwa hii nyingine hapa. Katika moja ya pita pita zingine hapa kupekua pekua kiundani. Nimekuta kuna timu ya watu kadhaa hapa na mnafanya kazi kwa ushirikiano. Maybe timu ulionayo hapo umebeba watu wangapi?
Nina watu wa 10.
Watu 10.
Yeah, ambao ni mapromota wote.
Okay. Maybe ilikuwaje kuwapata hao watu?
Kuwapata watu, okay. Tulivyo taka kuanzisha kampuni yetu, ilibidi kutafuta watu wengine, tukawapa mafunzo kwa sababu tunajua tena semina nyingi nini, tukawaweka sawa yani.
Semina hizo zilichukua gharama
Gharama nyingi mzee baba.
kama vile
Tulifanya semina takriban 5 hivi, na kwenye kila semina kabisa tulikuwa tunatumia zaidi ya laki.
zaidi ya laki. You know what it is? Semina zaidi ya laki. Kumbe hapa bwana hela ipo. Hela ipo. Kumbe kupromoti bwana ni hela. Anyway, mmewaandalia kitu cha mshahara vile.
Yeah, lazima ni kazi. Mshahara utakosaje lakini?
Kwa management imekaa.
Iko fiti kabisa bro.
Ila mimi kama vile wakala wa umbea katika kupekua mle ndani sana nikasikia kwamba management kubwa sana imelenga kusapoti kazi nzima za mzee mzima Fwanga. Hii imekaje?
Amna hapo, labda niseme umedanganya.
Mimi sijadanganya, wale pale ndo wameniletea wale.
Wale, si unajua tena maumbea. Kwa usiamini amini hivyo bwana. Hatusapoti Fwanga mwenyewe, no. Tunasapoti sanaa yote, yani wasanii wote, sio Fwanga mwenyewe, no.
Okay. Hapo kwenye sanaa kwanza. Kwa mfano Nyago kaja na kazi yake pale. Inakuwaje, mnaikubali?
Yeah, tunapiga kabisa.
Hivi Jumamosi hapa anaachia kazi.
Yeah.
Mnaipokea?
Tunapokea, akija tunapokea, tunapiga job mwanangu.
Mnaipokea kabisa?
Tunapokea, sio ya bila kubagua.
Bila kubagua
Sanaa yetu sio mpaka awe mwana gospel tu, no.
yeyote yule.
Yeah, tunapokea yote wewe mwanangu.
Okay, maybe huyo mtu akitaka kuleta kazi zake, mimi kama mimi Mshambenga nimeingia studio pale, haleluya hosana, nakuja yani, jamani nahitaji support. Ni kipi mtu anapaswa kufanya?
Yeah, kuna makubaliano fulani hapo, si unajua tena job, kuna mapromota hapo ambao kila mwisho wa mwezi lazima wapewe chao. So ukija ukituletea kazi, kuna makubaliano fulani ambayo tunakuwa tunaingia, afu tukielewana tunapiga job mwanangu.
Okay, maybe naweza nikaja na kibunde cha shilingi ngapi na wimbo wangu wa haleluya.
Wimbo wako wa haleluya. Hayo ni makubaliano yanafanyika inbox bro.
So yanafanyika inbox kwa sababu pale kuna 1K ya mtu inayoangalia pale. Kuna watu kama 1000 pale wanaisubiri hii tukio afu angalia. Aisee na msanii wangu naye anafanya vizuri asking, nikisema kwamba nimpeleke pale atafika. Na nikipeleka kazi kwa mikono ya watu bana inaweza ikafika. So ili kujenga uaminifu zaidi sana napaswa kuja na kibunda cha shilingi ngapi? Yaani mimi kama Mshambenga hapa nakuja na shilingi ngapi vile?
Okay, ukitaka 1K wa viewers unakuja na mwateni mzee baba.
10.
Yeah.
Channel yangu imeanza na subscribers 1. Nataka subscribers 10,000.
10,000. Yeah. Hapo tunaweza tukakupunguzia bei kidogo. Yeah, kwa sababu unataka viewers wengi. Yeah, tunaweza unajua ni maelewano bro.
Yapo kwenye maelewano.
Yeah.
Kwa bei kamili. Mimi nataka nijue bei kamili.
Bei kamili.
Yaani nataka unipitajie vile vitengo. Kwa mfano, bana we, ukija hapa na kazi yako unahitaji viewers ni shilingi kadhaa, ukija na subscribers ni shilingi kadhaa, ukija na hivi ni shilingi kadhaa, ukija ukitaka comment nyingi unakuja na shilingi, kitengo chote si mna support tu mzee.
Yeah, ndio hivyo.
Lazima umwambie yule jamaa pale.
Sasa ni hivi, ukitaka followers K1 kwanza Instagram, TikTok, Facebook ni shilingi 20,000. Ukitaka K1 ya viewers ni shilingi 10,000. Ukitaka K4 ya watch time ni shilingi 200,000. Ukitaka K1 ya subscribe ni 150,000 tu mzee baba. Wala tu huyu watu, si unajua tena tunakuja kusupport muziki wetu bwana. Unajua kampuni yetu hii bro ni kubwa sana, ila kila kitu naanza nyumbani kwanza, au sio? Ndio na sisi tumeanzia kwanza nyumbani kwanza, tusapoti kwanza hapa, kwingine baadaye. Yeah.
Naamini ndugu mpenzi mtazamaji umeweza kusikia gharama kwamba unahitaji usapotio, unatakiwa uje na shingapi, kibunda cha shingapi. Wewe sasa ndio utajua kitengo gani unakitaka. Subscribers umesikia bei yake, lakini pia umeweza kusikia swala zima la viewers, umesikia bei yake, watch time umeweza kusikia bei yake. Ila anyway, swala hili bwana ni nyeti. Ila ngoja twende na hii hapa. Baada ya kusikia yote kwamba inabidi uje na gharama hii na gharama hii na gharama hii, anyway, labda ungenitajia kwa haraka haraka ni msanii gani ambaye shaleta kazi yake hapa na ilikuwa chini na nyinyi kama supporter mkachukua ile kazi mkaanza kufanyia mchakato mzima na ikafika mbele ili wale jamaa pale wana vithibitisho sahihi?
Yeah, okay. Kwanza kabisa tulianza na Fuanga Etienne. Sasa ukitembelea account yake hapo awali ilikuwa chini sana kabisa. Lakini kwa sasa hivi nadhani kuna video yake fulani hivi alikuwa tu anatoa changamoto zilizotokeza kwenye albamu yake. Unajua suni hapa anaachia albamu. Yeah, sasa alikuwa anatoa changamoto nini, akaniambia maana Fuanga bwana ni big bro wangu kabisa, mkubwa wangu kabisa.
Madam.
No, sio damu. Yeah. Tuliwahi kuishi naye nini. Sasa unajua alikuwa anakaa hapo siwani, kwa hiyo yale mazoea hivyo. Akaniambia mdogo wangu vipi, nataka unipush kidogo. Nikamwambia basi bro, haina noma, leta tu hela tu hapo bro. Tukaongea tukakubaliana na akamwaga mpunga. So ukiingia kabisa YouTube kwa sasa hivi kwenye channel yake utaona mwenyewe. Yeah. Na hivi soon tena ataachia albamu yake, mimi nitaifanyia kazi kwa sababu nimesha kabisa mkamilishia kila kitu, viewers za kutosha pale vile kwenye siku chache tu. Alafu tena zenyewe zinalipa mzee baba. Unajua wengine wengi wanasema boost nini? No, sio boost. Yeah, ndio hivyo.
Okay, mshikaji, na wewe unayeniamini sasa hivi pitia akaunti za Fuanga zote unazozifahamu huko, alafu nitumie screenshot uniambie ikiwa ni uongo. Ikiwa ni uongo utaniambia. Anyway, tuingie ndani zaidi sana. Labda huduma zenu zinapatikanaje? Huduma zenu zile, yani ili niwapate Artist Promotion Center inabidi nifanyeje?
Sisi bwana tunapatikana nchini na nje ya nchi na bara pia. Yeah, yani tupo
Moja. Washikaji wamefika mbali hadi na bara, kazi mnayo. Tuendelee baba.
yeah, na bara pia. Kwa ukitaka kutupata bwana, ofisi yetu iko hapo ndio kwenye ofisi kabisa. Makao makuu yetu ni hapo. Pia kuna namba za simu unaweza ukazipiga. Aya, mfano kama huko mainje huko mambele, si unajua tena. Yeah, hivyo bwana, si tupo kabisa.
Okay, wamesema wapo mpaka nje ya nchi, mpaka bara, wako nje huko, sawa. Anyway, tawi zingine ambazo mmezifungua labda ni zipi? Maanake umeshasema mpo nje ya nchi.
Yeah.
Yaani mkiwa kama mpo nje ya nchi, yani basement ni hapa, si ndio? Lakini je, kwa mtu ambaye yupo Kenya, anafanyaje hapo?
Kwa mtu ambaye yupo Kenya mfano, anataka tupige job.
Mna tawi kule?
No, ila tunaongea hata kupitia kwenye mitandao bro.
Swala la uaminifu, maana mkishafika nje ya bara, yani tayari mna matawi.
Kwani huyo Fuanga niko nayo sehemu moja?
Upo Tony, yupo wapi? Yupo Marekani.
Yeah.
Kwa kazi nyingi sana mnazipokea online.
Yeah. Tena nyingi kabisa.
Endapo mtu hajaleta malipo inakuwaje hapo na kazi yake mmepokea?
No, haiwezekani bro, unajua ni kazi. So siwezi nikafanya kazi na bado haujalipa. Inakuwa sio poa kabisa. Je, mwisho wa mwezi nakuja kutokea wale mapromota wengine pale wananidai hela. Bwana CEO, tunahitaji mshahara wetu, mwezi umeshaisha nini na wewe huku nini kufanyia kazi mwisho wa siku haujalipa. Si unaona inakuwa I make sense muda mwingine.
Promoter mmoja labda anapokea shilingi ngapi?
Yeah, mapromota wanapokea vizuri sana mzee baba.
Uzuri huo mimi siutaki, najua anapokea vizuri.
Mimi
Mimi kama wakala wa umbea, mshahara wangu wa Alobo Vibe Siwezi kuambia. Tuambie mshahara wa ma promoters.
Yeah, okay, nadhani wewe kwanza hapo uliongea kwa mshahara wako baba huwezi ukauongea. Na unajua mshahara bro ni kitu siri.
Anyway, ngoja, hold on, hold on. Mimi napokea 100,000 kwa mwezi. Okay, twende.
Ah, mimi kabisa mzee wangu kwa kweli no, siwezi nikasema hiyo ni siri kabisa. Unajua mshahara.
Sasa mimi nimefumua ya kwangu, maana ulitaka kunizuia. Ulitaka kunizuia kwamba nimepokea, napokea. Wewe ni siri yako bro, huwezi kusema. Anyway, nimesema 100,000 kwa mwezi. Mshambenga anapokea 100,000 kwa mwezi Alobo Vibe. Sasa wewe je? Au wale wa promoters wanapokea shilingi ngapi?
Ah, labda hapo nikwambie tu wanalipwa vizuri kabisa na wanaridhika na mshahara wao.
CEO, sema ukweli.
Yeah, wanalipwa vizuri bro, kweli hivi tu.
Shilingi ngapi?
Hapo sasa ndo kuna kimbembe mzee wangu kabisa.
Ndio na mimi nataka nijue.
Ah, no mzee, no kabisa.
Hakuna cha no.
Mshahara wewe unajua ni siri ya mtu mzee baba.
Ni mshahara, si ndio? Mimi nimekupa ya kwangu.
Ni siri yake na mimi kama CEO aiza na kampuni.
Basi tuachane na hao.
Ah, labda utamtafuta inbox nini atakwambia.
So watanitumia screenshot. Unajua kama mtu anaumia lazima aniambie. Kama mtu anaumia lazima aseme. Si unajua tena. Ingekuwa mimi na malalamiko na Alobo Vibe hapa saizi eh?
Yeah.
Ingekuwa ni end saizi ingekuwa hivi hivi. Lakini Alobo Vibe pale kama Alobo Vibe wananipa 100,000 kwa mwezi. Mimi nakwambia wazi kabisa kuficha. Alafu sasa wewe hapo mzee CEO wanatupa ngapi pale?
Mi labda nikwambie tu wanaridhika na mshahara ni mzuri kabisa bro.
Huu ni uongo.
Hamna uongo hapo kabisa.
Walipi vizuri.
Wanalipwa vizuri.
Shilingi ngapi?
Ah, mzee baba, mbona unang'ang'ania hapo lakini?
Aya, mimi nimekwambia siri yangu lakini.
Haina noma, unaweza ukaniambia kwako mwisho wa siku mimi nisiseme ya kwangu bro.
Kwa mara ya kwanza nimekutana na CEO ambaye anajua kuhifadhi siri za kampuni yake. Lakini anyway, tumempa challenge mojawapo CEO, lakini nataka nimwangalie CEO kama kweli amedhamiria kufanya kazi hizi. Anyway, track gani CEO? Track gani? Track gani kwenye albamu ya Fwanga unaikubali?
Kwenye albamu yake bro, albamu bado haijatoka. Haijatoka bado.
Lakini naona mna share sana ile video ambayo inaonyesha video yake moja ambayo ipo kama vile promotion.
Yeah.
Yaani tayari mna albamu nzima.
Albamu nzima? No, albamu bado. Aliniambia tu kuwa tutafanya kazi nini hivyo yani. Akawa ananitumia baadhi ya coming soon wake, so hivyo yani.
Buma coming soon hapo hapo, mimi sishikilii naachia hivyo hivyo. Anyway, nataka uniambie maana ya neno CEO.
CEO.
Yes.
Mtenda
Manake huwezi kuwa CEO na hujui maana ya hiyo jina lako. CEO, CEO, CEO. Nataka unifungulie kama ulivyonifungulia Fubusa TV.
Maana ya CEO. Ofisa mtendaji kazi.
Nahitaji uniambie kwa ile jinsi ilivyo. Fubusa TV ulifunguaje? Fungua kwanza Fubusa TV.
Fubusa TV. Oh, Fubusa TV ni Fwanga Hussein Brand Union Support Art. Yeah.
CEO manake nini?
CEO. Du. Ah, hiyo hata baadaye nitakwambia, haina noma.
Sasa hivi pale wanakuangalia.
Yeah. Labda kwanza nikurudishe hapo kwenye album ya TN au sio?
Ukishindwa albamu ya tena nimeshachana nayo kwa sababu umekataa kutaja track zilizopo kule. Mimi niko hapa hapa, utaniambia CEO maana yake. Ukifeli basi wewe sio CEO. Twenzetu pale. CEO maana yake nini? Maana ya pili nikiuliza hapo utakimbia tu.
Maana ya CEO bwana ni ofisa mtendaji kazi. Yeah. Ndio hiyo nadhani.
Nataka kwa Kiingereza, CEO kwa Kiingereza.
Kwani wewe Mwingereza bro?
Mimi ni Mwingereza.
No, sote Waswahili kwanza tena.
Mimi ni Mwingereza.
No, mimi najua kwa Kiswahili.
CEO.
Kweli kabisa, kwa Kiingereza mimi sijui bro.
Au wadau kuna mtu anajua huko?
Wote Waswahili bro.
Wote Waswahili?
Waswahili.
Okay, sawa, wote ni Waswahili. Kwa nini mseme promotion?
Promotion. Tunafanya promotion.
Promotion ni neno la Kiswahili?
Promotion. Unajua kuna neno, kuna vitu vingine huwa vinaingiliana sasa.
Okay.
Unajikuta hii inakuwa kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ipo, lakini ndo yani hiyo kwa Kiingereza ndo neno ambao watu wanatumia sana hivyo yani.
Okay. Promotion, Artist Promotion Center ni Kiingereza. Si ndio?
Yeah, Artist Promotion Support Center, yani Kiingereza.
Ni Kiingereza. Yaani ikiwa na maana ASP, si ndio hivyo? C Center. Okay, si ndio hivyo? Yaani hapo ni Artist Promotion Support, eh? Promotion Support.
Artist Promotion Support Center.
Unaona kama muongee Kiingereza hapo.
Yeah.
CEO maana yake nini?
CEO. Afisa mtendaji kazi.
Artist Promotion Center sio Kiswahili, ni Kiingereza. CEO.
CEO bwana ni afisa mtendaji kazi bro. Acha kunibadilisha. Na mimi nadhani unataka nikufungulie CEO.
Artist Promotion Center. Artist Promotion Center ni Kiingereza Kiswahili?
Hicho bwana Kiingereza.
CEO.
Hapo sasa bro, mimi nimeshakwambia hakuna lingine tofauti na hilo bro.
Nisiwachoshi sana. Ilikuwa ni challenge moja amazing sana. Nilisema kwamba atashindwa kutupa jibu la CEO, it means kwamba yeye sio CEO. Umekubaliana na mimi au umekataa? CEO maana yake ni hii. C chief. Na E nayo tumalizie. E executive. O officer. Shikamoo mzee.
Maraba bro.
Uko poa?
Niko guda kabisa.
CEO maana yake nini?
Chief Executive. Sio mpaka tumalizie.
Malizia sasa. Mimi malizia yote au wadau mnasemaje huko?
Chief Executive
Asante sana, ulikuwa na mimi Mshambenga 911. Mtu fulani hivi mcheshi, afu napenda kucheka sana, lakini mtu fulani very badly serious fulani hivi. Leo nimekutana na changamoto moja. Mshikaji kashindwa kutuelezea ni maana ya CEO. Na akiwa mbele ya watu hapa mzee anasema yeye ni nani? CEO. Nimeuliza wadau, kuna mtu anaweza? Huku wameguna. Hatuwezi, hatuwezi, mwambie yeye mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe. Tuuliza pili.
kama lipo bro.
Kama lipo.
Yeah.
Asante sana kwa kuniangalia, usikose ku like, comment na kushare na kusubscribe babu. Afu hii linki na hapo wenyewe ndo watahusika nao na kusambaza. TikTok mpo pale, niite Mshambenga 911. Thank you.